Asante kwa break fupi, tumerudi tena na ni siku hii ya leo na hatujatoka hapa bado, na hata kwenye Manye TV bado tupo. Kwa hiyo tupo na Sister Susan Mkanta kama alivyojitambulisha, na tayari nimekuwa mwenyeji wa kumuita jina lake kwa sababu ndivyo anavyoitwa. Hivyo basi anakwenda sasa kufungua ukurasa mzuri, umsikilize vizuri kwa muda wako ili uweze kujua kwamba unapopata hizi bidhaa kwa punguzo ni sababu gani umezipata. Sister, karibu, karibu sana. Mimi naweka mic chini, ni muda wako wewe kutufundisha sasa. Mimi nitakuwa nakusikiliza. Kama nitakuwa na chochote nitauliza. Asante.
Sawa, asante, nashukuru sana Mange TV kwa kuniwezesha kuweza kushirikiana na wewe unayenitazama kuhusiana na jinsi gani basi unaweza ukajisajili kuwa distributor wa Super Life World Products. Ni jinsi gani basi unaweza kuzipata hizi products kama mtumiaji, lakini ukapata kama mtumiaji ambaye atapata discount. Kitu cha kwanza ambacho kinahitajika sio mengi, hakuna yaliyo mengi. Kinachohitajika ni picture ID yako ili uweze kutambulika na kampuni kwamba wewe ni mtumiaji wa products zao. Unapokuwa unapata ile picture ID yako, unakuwa umelipia dawa, haulipii kuandikishwa. Kuandikishwa ni bure, haulipii kuandikishwa. Unacholipia ni boksi zako za dawa, na unapotoa picture ID yako, ina maana kwamba unasajiliwa rasmi kama mtumiaji au mfanyabiashara. Na unapofanya vile, basi unakuwa unapata back office. Back office ni kwamba kwenye simu yako ya mkononi, kwenye kompyuta yako nyumbani, kwenye laptop, kokote pale unaweza ukaingia wewe ukaweza kuoda dawa zako. Na uzuri zaidi sana sana, kuna hii biashara hii, unapofanya kama biashara sasa hauhitaji kuuza. Biashara nyingi sana zinauza. Watu kwenye makampuni mengi yanayouza hizi supplements, hizi vitamins au vyovyote vile ambavyo unaviona kwenye biashara za mtandaoni, wanakuambia unauza. Sisi kikubwa sio kuuza. Mimi naweza nikajiamulia nikawa nauza, lakini kikubwa ambacho kampuni inatuitia ni kushare, ni kushirikishana na watu ubora wa products tulizonazo. Unawaambia hii inafanya nini, hii inafanya nini. Mtu anahitaji anachukua yeye, sio wewe unamuuzia. Yeye ndo anachukua, anapata kwenye kampuni, kwa sababu siwezi kupata zile products bila wewe kujisajili mwenyewe. Lazima ujisajili. Unapokuwa hutaki kujisajili, utanisababisha mimi niende kwenye ofisi yangu hiyo ya kwenye mtandao nikanunue vitu kwa bei ya punguzo, na sitakuuzia kwa bei ya punguzo, nitakuuzia kwa bei ya biashara. Lakini ukinipa kitambulisho chako, ina maana nitaenda kukuchukulia product zako na wewe utapata ule mwanya wa kuweza kuzipata zile product kwa bei ya punguzo. Kwa hiyo ni gharama sana kukubali kununua hizi products bila kuwa umejisajili kama mtumiaji au kama mfanyabiashara. Kwa hiyo kumbuka, kuna aina 8 za kupata kipato kwa wale ambao wanataka kufanya nini? Wanataka kutumia aidha kama watumiaji tu, lakini pia waweze kushare, waweze kushirikisha wengine na kufanyika kwamba wapate kidogo kidogo, au wawe wachapakazi, wafanyabiashara kama mimi. Mimi nimeanza kufanya hii biashara baada ya kuona matokeo yake, na mpaka sasa hivi nimeshatengeneza dola za Kimarekani 10,000 cash. Na mwezi uliopita, ndani ya mwezi mmoja, niliweza kujipatia kipato cha ziada nje ya kazi yangu dola 5,000 kutoka katika bonus tu. Kwa nini nasema vile? Kwa sababu kila atakayehitaji dawa kutoka kwangu, mimi nitakapomshirikisha ile dawa, atakapochukua kwamba anazihitaji zile dawa, namwandikisha. Nikimwandikisha, kampuni inanilipa. Kwa hiyo kampuni mpaka sasa hivi imeshanilipa dola za Kimarekani 10,000. Na kumbuka ndugu yangu, unaweza kufanya hii huduma ya upendo kwa kushirikishana na wenzako, kwa sababu kwenye community, majirani, ndugu, jamaa wana uhitaji sana wa afya zao kuwa nzuri, ili wawe na sababu ya kumshukuru Mungu, ili wawe na sababu ya kuenjoy maisha yao, unaona, na kufurahia kile ambacho wamekipata. Na kitu kingine cha muhimu sana ambacho tunatakiwa kukumbuka kwamba aina hizo 8 za kupata faida nitazitaja chache tu. Unapomuingiza mtu, kwa mfano wewe umechukua kama mtumiaji, alafu ukamshare, ukamshirikisha rafiki yako, labda mfanyakazi mwenzako, labda unajua na matatizo ya kichwa au na matatizo ya moyo au na matatizo ya njia ya uzazi, chochote, ni pressure, ni kisukari, vyovyote vile unamshirikisha. Ukimshirikisha, unapomuingiza tu, Yaani unaandika ile dakika hata 5 hazifiki kumuingiza, wanakupa hela. Hiyo ni njia mojawapo ya key in, inaitwa key in, kusajili mtu. Alafu kumsponsor mtu ni kwamba wewe kama huyo mtu ni wewe ulimleta na kumwambia kwamba kuna hiki kinakusaidia. Utakapomuingiza anakupa tena hela nyingine tena ya kwamba wewe ndio uliyemsajili. Kwa sababu wewe unaweza kuleta mtu wako nikakusaidia kumsajili, lakini mimi sitapata ile hela wewe utakayopata. Lakini mimi nitapata kwa sababu niko katika level ya kuweza kuingiza mtu na kuweza kupata ile ya kusajili. Kuna ingine inaitwa pairing. Pairing unaipata kesho yake. Ukiwa na pointi 50 huku na 50 huku ni pesa. Na pointi zile zinakuja kwa mtu yoyote. Kama kwa mfano mimi natengeneza biashara, watu wangu wengi wako Afrika, hawako hapa Marekani. Marekani wana kadi za hospitali, kwa hiyo uwaga ni hawajali hivyo vitu.
Hawajali ya wana insurance za serikali na nini, wana makea ya serikali.
Kwa hiyo Yes.
Jamani, mimi nimeshika mic tena kwa sababu hii inanihusu. Watu tunajiamini sana kwamba mimi na life insurance na nini insurance nini insurance hivyo, lakini life insurance kwa mimi nimekujifunza ni hii, kwa sababu unapokuwa hai ndio life insurance yako, ila unapozima, hata ungekuwa na life insurance unaolipia dola 100,000 kwa mwezi ni nothing, ni bure.
Health insurance. Yeah. Kweli.
So hii hapa inaweza kukusogezea miaka mingi kulikoni life insurance unaolipa wewe bila kukuletea tiba. Mimi niseme tu kwamba sitaendelea na muda wetu tukimbizane nao ili wanafunzi wetu wakuelewe vizuri na tuwe na mwisho wa tamati ya kipindi.
Ndio.
Asante, endelea.
Ndio. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo inakuwa ile pairing ya kuja kupata hela kesho yake. Alafu kuna ile ya retail kwa wale ambao sasa wanaamua kwamba mimi naona hii kitu bwana ndio nikamatane nayo. Ninapambana mpambano kuhakikisha kwamba kipato changu kinategemea hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye hatafanya tu katika kushirikisha, lakini atauza.
Ndio.
Yani atachukua kwenye ofisi yake kwa bei ya punguzo, atauza.
Ya punguzo.
Kwa hiyo anapata faida nyingine zaidi.
Sawa.
Unaona? Ndio kwa sababu utashangaa mtu, kwa nini unapata hela nyingi zile? Inakuwaje mtu anaweza kupata hela zote zile? Kwa sababu ya mfumo mzima wa malipo ya Super Life World umepita mifumo yote. Mimi nimeshafanya biashara za mtandaoni, hakuna wa kulinganisha na Super Life.
Asante.
Yaani ni hakuna. Unaona? Kwa hiyo vyote hivyo vinakuwezesha wewe kupata hela. Sasa niulize mimi kwa bonus tu nipate 5,000 kwa mwezi ndani ya mwezi mmoja. Na kuna, hebu niambie, kuna mwingine mama ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Mwaka je?
Nataka hii wito kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tumekuwa sana, mimi ni mtumishi wa Mungu, mume wangu ni mchungaji, lakini tumekuwa sana tunasimama katika kuambia watu kuomba, kusoma neno, kutoa. Lakini hatuwafundishi watu unapata wapi hizo hela ili uweze kutoa.
Ili utoe. Hapo ndo kuna siri.
Ndio kuna siri.
Niambie nitafute ili baadaye nikuletee faida.
Niweze kutoa.
Yeah.
Na pia na mimi niweze kubarikiwa, kwa sababu unapomwibia Mungu fungu la 10 ina maana kwamba hakuna jinsi ya kukwepa.
Ndio. Ndio.
Ulipata kipato ndio, lakini nilikuwa na bili hailipi. Hiyo Mungu hata hajaiwe, Mungu alijua utakuwa na bili, lakini alikwambia toa fungu la 10.
Ndio. Ndio.
Huna mwenzangu, hii kipato kitakusaidia.
Ndio.
Ndio kwa sababu huyo mama ambaye ndani ya wiki moja, ndani ya wiki moja siku 7 ameingiza dola za Kimarekani 50,000. Sorry, dola za Kimarekani 5,000.
Ndio.
5,000 US dollar wiki hii.
Kwa wiki hii ambapo unaweza ukafanya kazi mwaka mzima ukaenda kwenye akaunti yako usikutane na dola 700.
Alichofanya ni yeye 5,000 US dollars, 5,000 kwa wiki moja. Ni mama mtumishi wa Mungu aliyejiongeza, mwenye kujali kondoo wa Mungu na kujua kwamba nisipowawezesha hawa watu waweze kuona wapi wanaweza kusaidia watu kwa afya zao, lakini wao wenyewe wakajisaidia kwa kipato, wakawa na sababu na nguvu ya kumtolea Mungu na kumshukuru Mungu na kuepukana na laana ya kukosa kutoa fungu la 10. Kwa hiyo mama ni kichocheo, amenichochea mimi mpaka nikajiambia, Susan, hili neno nitalinena kwa wagonjwa, nitalinena kwa wachapakazi wanaotaka kipato, nitalinena kwa watumishi wa Mungu na watu wote katika madhehebu na dini zozote, Waislamu, Wakristo, Buddha, wote lazima tuyanene ili tuweze kupambana.
Ndio. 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 Wow. Yeah. Asante kwa elimu yako. Wanasema kwamba kama una maswali utaandika hapa. Chochote ambacho unahitaji andika hapa. Na tutakuwekea namba ya simu. Ukiwa na hoja yoyote ambayo unahisi unataka kujua zaidi, piga hiyo namba inayotembea hapo na tutakuelewesha zaidi. Na kama unaishi katika mazingira ya Kentucky ama Marekani, tuambie tu, mimi naishi sehemu fulani, nataka 1 2 3 4 5 6. Tutakupigia simu, tutakuelewesha. Ukiwa tayari utazipata bidhaa hizi hapa. Ukiwa tayari tutakusajili kwa kampuni wanaotengeneza hizi dawa ili uzinunue kwa bei nafuu. Sister Susan Buage, alafu tufunge.
Asante sana, na kabla sijawaaga napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Manye TV. Nashukuru sana kwa kuwepo wenu hapa. Nitakachoweza kumaliza, nitataka tu kusema kwamba Super Life USA Crown Team tunapokea distributor wale wagavi kutoka katika nchi zote. Na kumbuka, katika biashara za mtandaoni ukitaka kuwin, hakikisha kwamba hufanyi biashara nchini mwako tu. Kama nilivyotangulia kusema, watu wangu wengi ambao nafanya nao biashara hawako Marekani, wako katika nchi zingine za Afrika, nchi zingine za Ulaya. Napata watu ambao wanafanya biashara na mimi, kila watakachofanya kampuni ya Super Life inanipa bonus. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatuwasiliana na sisi ili uweze kujiunga na Super Life World katika Marekani, ili popote pale ulipo, uko Afrika, nchi yoyote, kama alivyotangulia kusema ndugu hapa, katika nchi yoyote, katika bara lolote, wasiliana na mimi Susan, ambayo ni international distributor wa Super Life World, ili tukusajili uwe ni partner, utakuwa ni business partner wa Super Life World Crown Team USA. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana kwenye Super Life ambayo ni timu yako inakufanya wewe ujisikie kwamba una afya bora, unapata kipato ambacho hakikutoi jasho sana. Ni kama hivi sister anavyotuelezea, na wewe ndio mfumo utakaotumia kwa kuwaelezea watu wengine. Na hii biashara inahitaji uwashirikishe watu. Usikae nayo kwa sababu wewe umepona ukajiona sasa yule anataka kufa mle ndani hana maana. Mshirikishe yule ambaye yuko mahututi ili umpatie bidhaa, na atakapopona atainuka, atazinunua hizi, na atamshirikisha ndugu yake mwingine mwenye matatizo kama yake, kwa sababu tunaamini sisi Waswahili ama sisi watu wa ngozi nyeusi kwamba magonjwa yetu yanatoka kwenye ukoo. Basi hii itatibu ukoo wako wote na itakwisha. Asante sana, langu jina naitwa Kelvin Diploma na hii ni Manye TV, niko na director Depsi. Kilichokuwa na mwanzo huwa hakikosi mwisho. Tukutane tena next time kwa vitu vingine vinavyoendelea. Mimi niseme bye na nawatakia utazamaji mwema.